Ona watu wana shida ya kupendana kanisani, wana shida ya ubatizo hawa.
Oh yes. Oh yes.
Kumvaa Kristo.
Ndio.
Kumvaa Kristo tafsiri yake ni kuweka yote iliyo Kristo, lakini kwa lengo la kulinganisha mwili wa Kristo.
Oh yes.
Hakuna cha ukabila, hakuna cha umri, hakuna cha elimu, hakuna cha unatokea wapi, hakuna babako ni nani, hakuna cha unaongea lugha gani.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Wote mnamvaa nani?
Kristo.
Ukimwona huyu Kristo, ukimwona huyu Kristo, ukimwona huyu Kristo, ukimwona huyu Kristo. Ndio maana tunaitwa wote wa Kristo.
Oh yes.
Ubatizo wenu ni dhaifu sana. Nataka mpokee ubatizo wenye nguvu.
Oh yes.
Kuna vitu mlivinyofoa, nataka viwepo.
Oh yes. Oh yes.
Ubatizo wako ukibatizwa unaomba.
Oh yes.
Leo tunaangalia sehemu ya pili ya mafundisho ya ubatizo.
Oh yes.
Tumeangalia mafundisho ya kwanza na mafundisho ya ubatizo. Niseme hivi, hayako katika haya maneno ninayoongea tu, na wala usije kudhani kwamba maneno niliyoongea yote yamemaliza kugusia vipengele vya ubatizo. Isipokuwa katika masomo haya niliyofundisha nimegusia maeneo muhimu ya ubatizo. Lakini kitu cha pili nilichokigusia ni maeneo mengi yasiyojulikana au ambayo watu hawajafahamu. So nilikuwa nalenga vitu viwili katika semina ya ubatizo. Kitu cha kwanza nilichokuwa nakilenga kwenye semina ya ubatizo ni kuwa nalenga maeneo muhimu ambayo ni lazima yagusiwe unapofundisha ubatizo. Kuna vitu huwezi kuviacha unapogusia ubatizo. Lakini kingine nilichokuwa nalenga katika mafundisho ya ubatizo ni yale ambayo watu wengi hawayafahamu. Kwa mfano, nilivyofundisha juu ya ubatizo wa mateso. Nina uhakika watu wengi hawajui juu ya ubatizo wa mateso. So nilikuwa nalenga vitu vingapi? Cha kwanza nilikuwa nalenga nini? Mambo muhimu yanayoambatana na ubatizo au yaliyo katika somo la ubatizo. La pili nilikuwa nalenga yale ambayo mambo ni nadra watu hawayafahamu. So usije ukafikiri kwamba ninachokifundisha hapa mbona hajagusia jambo fulani, mbona niwe kusikia mchungaji fulani anaelezea fulani. Huwezi kufundisha masomo yote au jambo lote ukamaliza, kwa sababu ubatizo ni mpana, labda tumalize mwaka tu hapa.
Oh yes.
Kama tunajifunza kwa mwaka mzima sawa, lakini ikiwa tunajifunza kama kwa lengo la watu wafahamu, basi tunagusia mambo ambayo ni muhimu sana. Sasa leo tunaangalia sehemu ya pili ya mafundisho ya ubatizo, na baada ya mafundisho haya nitabatiza. Na kama unaweza kuangalia, hebu geuka darasa lote hili pamoja na wale ambao bado wako njiani, wako kwenye foleni wanakuja, nina darasa kubwa la kubatiza. Tumpigie Yesu makofi. So baada ya somo hili tutakuwa tunabatiza na utapata faida kubwa sana ndani ya ubatizo.
I receive.
Kumbuka nilisema kuna asili ya neno ubatizo na kuna asili ya kubatiza. Asili ya kubatiza inalenga eneo
Oh yes.
ambalo au nchi ambayo ubatizo ulitoka ni Israel. Lakini tunaposema asili ya neno tunalenga lugha ya wapi ilitumiwa katika neno ubatizo. Neno ubatizo linatokana na neno la kuazima au kutohoa, ambayo inatoka katika lugha sisi tulitoa kwa Kiingereza, ambao Waingereza wanaita baptism, sisi tukasema ubatizo. Na Waingereza walitoa hilo neno kwa Wagiriki au Wayunani wa Kigiriki, ambao wao walikuwa wanasema baptizo, au kwa tendo la kubatiza ambao inaitwa bapto.
Oh yes.
Baptizo ni noun, bapto is a verb. So baptizo kama noun ikazaa baptism, ikaja kwetu ikawa ubatizo. Sasa kurudia sana haya nimeyasema katika somo langu la kwanza la ubatizo. Kama hujaona somo langu la kwanza la ubatizo, fuatilia somo langu la kwanza, sehemu ya kwanza mafundisho, utayasikia yote haya ninayosema. Leo niende moja kwa moja katika somo letu la ubatizo, kipengele cha pili. Leo nagusia nini? Leo nagusia matendo ambatano katika ubatizo. Matendo ambatano katika ubatizo. Matendo ambatano katika ubatizo. Naposema matendo ambatano namaanisha nini? Kuambatana maana yake ni vitu ambavyo vinafuatana. Kuambatana ni kufuatana.
So matendo ambatano inamaanisha matendo yanayoambatana na ubatizo. Matendo ambatano katika ubatizo. Kama nilivyosema katika somo la kwanza, kubatiza ni kufukia, ni kufunika, ni kudumbukiza, ni kuzamisha au kufunika au kufukia, maneno kama hayo yote. Sasa tunapokuwa tunafukia, tunapokuwa tunazamisha, tunapokuwa tunafunika, tunapokuwa tunadumbukiza, tendo hilo linaambatana na nini?
Oh yes.
Matendo haya ndio yanazaa kichwa cha ujumbe kinachosema matendo ambatano katika ubatizo. Yaani ubatizo unaambatana vitu gani? Namba moja, ubatizo unaambatana na kuomba eneo la ubatizo baada ya kubatizwa. Haya nimeita ni matendo ambatano ambayo watu wengi mlipobatizwa mjafanya hivi. Ndio maana ujasiri nilisema tangu somo langu la kwanza, watu wengi mmebatizwa ubatizo ambao hauna nguvu. Kuna viambata vimepungua ambavyo Biblia inavieleza wazi, sisi tunaviruka. Kiambata cha kwanza cha ubatizo ni kuomba eneo lile la ubatizo immediately baada ya kubatizwa. Mara tu baada ya kubatizwa wanatakiwa kuanza kuomba. Watu wengi wameliacha ili jambo kwamba ni la Yesu. Yesu ndo alifanya vile. Yapo mambo ambayo Yesu aliyafanya ni ya kwake. Yapo tu mengi, lakini mengine alifanywa kama mfano kwetu. Na ndio maana Yesu alipoenda kubatizwa, kwa sababu ubatizo wa Yohana uko unalenga toba, ni kwamba watu wamemtendea Bwana maovu, wana dhambi, wanakiri, wanaungama, mimi ni mtenda dhambi, mimi ni mzinzi, mimi ni mlevi, mimi ni mchawi, mimi askari wanasema mimi ninachukua rushwa. Kwa walikuwa wanaenda kuungama matendo yao ya dhambi, wanabatizwa kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya ajaye. Ndio maana Yohana akata anahubiri akasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, palipo na bonde pasawazishwe, palipo na kilima kishushwe.
Yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
So Yohana akata anahubiri vile, injili yake aliiweka katika mtindo wa toba. Alafu anamshangaa Yesu asiye dhambi anakuja kubatizwa. Akamwambia no, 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 no. Yohana akakiri mbele za Yesu. Yohana alikuwa na dhambi ambayo watu hawajui, na huna haja kuijua ikuhusu, kwa sababu yoyote aliyezaliwa na mwanamke ana dhambi.
Oh yes.
Yohana alipomuona Yesu hakujua Yesu amekuja kubatizwa tu, ila alipoona Yesu anakuja kubatizwa akajua Yesu anakuja kumuumbua. Akamchukua, bwana mkubwa, njoo tuongee. Bwana mkubwa, unachotaka kufanya sio sawa. Unafahamu kabisa mimi na dhambi, unatakaje nikubatize? Hii ni kunizalilisha, naomba ondoke taratibu. Na Mungu hakumwambia Yohana kwamba atambatiza Yesu. Hakumwambia. Yeye alichomwambia kwamba utaona Roho Mtakatifu anashuka juu yake kama njiwa, kama ua.
Oh yes.
Hakuna mahali popote Roho Mtakatifu alipomwambia Yohana Yesu utambatiza. Alikuwa hajui. Hakuwahi kuambiwa. Yeye alisema hivi, yule mtakayeona Roho Mtakatifu anashuka juu yake kama nini? Kama ua. Ua hii inazungumza sio ua ili yani flower, no. Ua ni edafu. Edafu ni ndege aina jamii ya njiwa. Sio njiwa lakini jamii ya njiwa. Mnaposikiaga na sio ua, ni hu, ni h, hua. Okay? So Yohana, that was the only sign.
Oh yes.
Kwa sababu Yohana alitumwa. Are you listening or you are sleeping?
Oh yes.
Yohana aliambiwa nenda ubatize. Akauliza ubatizo gani? Akasema ubatizo wako utakuwa ni wa toba, watu wakitubia maovu yao ili wajiandae kwa yule anayekuja, wasafishe njia zao, kwa sababu anayekuja hawatamuona wakiwa wachafu. Watu wajiandae kumpokea Masihi. Nitamjuaje Masihi? Akija utaona huwa anashuka juu yake.
Oh yes.
Ila Yohana hakuambiwa atambatiza Yesu.
Oh yes.
Kwa sababu pointi, kama Yohana angeambiwa utambatiza Yesu angegoma. Na vitu viwili vingemfanya agome. Namba moja, Yesu ni mkuu kuliko Yohana.
Oh yes.
Namba mbili, atambatizaje ubatizo wa dhambi wakati ni mwana wa Mungu?
Oh yes.
So Yohana akafichwa, akamwambia Yesu atabatizwa. So anashangaa alipomuona, ukienda sura nyingine anasema hivi, alipomuona Yesu akasema, tazameni mwana kondoo aondoaye dhambi za ulimwengu. Na alitegemea Yesu atasimama tu alafu huwa ashuke juu yake. Akashangaa na kuja kwenye maji. Akamwambia, bwana mkubwa, tunazalishana hapa. Unataka kufanya hapa, unaniharibia kazi town. Wewe huna dhambi yoyote.
Unataka mimi nikubatize? Kwa lugha nyingine unajua maana yake? Mimi na dhambi.
Oh yes.
Nakubatizaje? Yesu akamwambia sikiliza, sikiliza dogo. Ni hivi. Batiza, unibatize kwa maana hii ubatizo wangu mimi sio kuondoa dhambi. Mimi sina hata moja. Naona jua kabisa. Nibatize kwa sababu hao unaobatiza kwa ajili ya dhambi, lakini mimi nibatize ili nitimize haki yote. Neno haki yote maana yake niwaonyeshe kila wanachotakiwa kufanya wanadamu nikipitia na mimi.
Oh yes.
Sibatizwi kwa sababu naondoa dhambi, no. Anasema nabatizwa ili nitimize haki zote. Sio haki za Yesu. Kumbuka Yesu hakuwa na haki yake. Haki yake ilikuwa ni haki yetu.
Oh yes.
Kwa ninabatizwa nionyeshe mfano, nisipobatizwa wengine watakugomea hapa Yohana.
Oh yes.
So niruhusu nitimize hii haki ili utakapokuwa ukihubiri ubatizo wajifunze kama mimi nilibatizwa wao ni wakina nani.
Oh yes. Power.
Ndio maana Yesu ilikuwa inabidi aende mahali kuomba. Alikuwa anaomba kama kutimiza haki. Yeye ni mwana wa Mungu, angeweza kupewa tu bila kuomba. Lakini kwa nini anaomba? Ili tujifunze mfano kwake.
Oh yes.
Siku moja Yesu alienda kwenye nyumba moja, na katika kawaida za Wayahudi wanatawadha. Unajua kutawadha? Kunawisha mikono na nini miguu. So wakati watu wanatawadha, Biblia inasema Yesu yeye akasema nileteeni. Mimi leo ndo natawadha nyie. Nileteeni. Wakaleta chombo akaweka maji, akaanza kuwafuta miguu. Akaja mtu mmoja anaitwa Petro.
Oh yes.
Akasema Yesu, kwa hiyo Petro aliwahi kufanyia vituko. Yesu aliwahi kufanyia vituko Yohana. Sasa hivi ni zamu ya Petro. Yeah. Akaja. Wakamshangaa Yesu amechukua apron, amechukua maji, akamwambia njoni, akaanza kuwanawisha wanafunzi. Petro akagoma. Akasema haiwezekani ukaninawisha mimi. Wewe ni mkubwa sana. Yesu akasema ndivyo kabisa unapatia, lakini nafanya hivi kama kielelezo,
Oh yes.
ili nanyi mtakapoenda huko mwatumikie watu badala ya kuwa mabosi.
Oh yes.
Unaweza kusema so Yesu alikuwa afanyi vitu kama kwake, alikuwa anafanya vitu kutuonyesha sisi njia.
Oh yes.
Wale mliokuwa wanauliza kwa nini Yesu alibatizwa, nimekupa jibu. Alibatizwa kama kielelezo kwetu.
Oh yes.
Aliomba kama kielelezo kwetu.
Oh yes.
Alikuwa na uwezo asiombe na akapokea, lakini alikuwa anaomba anahakikisha nenda na wanafunzi Yohana, anahakikisha anaenda na Yakobo, anahakikisha anaenda na Petro, ili waone mfano.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Kwa nini nilikuwa nakueleza Yesu alibatizwa kama mfano? Bila shaka akata naomba ilikuwa ni mfano kwetu pia, kwamba unapobatizwa immediately anza kuomba.
Oh yes.
Na maandiko yanasema mbingu zikafunguka. Mbingu zifunguliwa na nini? Si kwa sababu kabatizwa.
Oh yes.
Unaweza kuniambia mtumishi, lakini mimi niwewe kubatizwa na sikuomba. No problem, ubatizo wako ni sawa, lakini mbingu hazijafunguka.
Oh yes.
So kinachofanya difference ni kwamba wewe umebatizwa na umekubalika, lakini hujaattach ubatizo wako na mbingu.
Oh yes.
So ili mbingu zifunguke, Yesu akatufundisha pale. Kumbuka nini? Yesu anapofanya jambo si lazima aseme nafanya na wewe fuata. Tunajua anapofanya kama Bwana, yeye ni kielelezo kwetu.
Oh yes.
Hebu angalia maandiko. Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, naye anafanyaje? Naye anafanyaje? Naye anafanyaje? Wewe unabatizwa ndio kwenye maji unakurupuka, unaanza kuwaza nguo ya kubadilisha.
Hmm?
Anasema naye alipobatizwa, naye alipomaliza kubatizwa akaomba, na alikuwa hajatoka majini hapo.
Oh yes.
Ikawa watoto walipokwisha kubatizwa, naye Yesu amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka. Nitakapowabatiza tutakuwa kwenye sehemu kubwa ya maji. Utakapobatizwa hautolewi haraka kwenda nje, tunakuacha pembeni, unapewa time to pray
Oh yes.
ukiwa bado katika maji.
Oh yes.
Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu amebatizwa, ameshabatizwa.
Oh yes.
Badala ya kutoka kwenye maji, baada ya kutafuta nguo kubadilisha, Petro niletee nguo kubadilisha. No, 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 no. Wapi tunaenda kufanya sherehe baada ya ubatizo? Naomba cheti cha ubatizo.
Oh yes.
Yuko wapi baba yangu wa ubatizo?
Oh yes.
Yesu hakuwahi kwenda huko. Ila pale pale wanamsubiri nje, wanasema yeye kabatizwa, wala yeye wasikilizi. Yeye yuko, Baba, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo.
Oh yes.
Maandiko yanasema wakati anaomba, la supli idi ya mahanda katoko pradiski di abadia dos.
Oh yes. RC.
Maandiko yanasema mbingu zikafanyaje?
Zikafunguka.
Mbingu zikafanyaje?
Zikafunguka.
So mbingu kufunuka au mbingu kufunguka Iliambatana na tendo la kuomba. Kumbuka nafundisha somo inaitwa viambata vya ubatizo.
Oh yes.
Viambata au matendo yanayoambatana na ubatizo ni vile vitendo ambavyo kibatizwa lazima uviambatanishe pia.
Oh yes.
So ukibatizwa, haya matendo unayofundisha ukayaambatanisha na ubatizo wako, unakuwa ni ubatizo bora, ubatizo wenye impact, ubatizo wenye matunda.
Oh yes. Oh yes.
Sasa maandiko yanasema kaanza kuomba. Kwa hiyo point hapo ni kuomba.
Oh yes.
Now twende jambo la pili. Tendo la pili unapobatizwa ni kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu, au kwa lugha nyingine kujazwa Roho.
Oh yes.
Na ngoja niwashauri wa Kristo, usio kaniambia nishakujazwa Roho Mtakatifu, kwa hiyo sihitaji kujazwa. Nitakupa sababu mbili za kujazwa. Nitakupa sababu mbili za kujazwa Roho Mtakatifu hata kama ulishajazwa.
Oh yes.
Sababu ya kwanza kujazwa Roho Mtakatifu hata kama ulijazwa ni kwa sababu Roho Mtakatifu unapojazwa anaingia katika matumizi. Unapoombea wagonjwa wanapona kwa nguvu za ujazo. Na ndio maana tunasema, ndio maana unasoma Biblia inasema Petro akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho, akamwambia tutazame sisi.
Oh yes.
Stefano akijaa Roho Mtakatifu akawakazia macho katika baraza. So katika matendo ya miujiza, unapotabiri, unapoombea watu, unaposhuhudia, unapomwimbia Mungu, unatumia ujazo wa ndani wa Roho Mtakatifu. Na unapotumia ujazo nguvu zinatoka.
Oh yes.
Ni sawasawa na unapokuwa umelijaza gari lako mafuta full tank, alafu kaamua kusafiri au kwenda mwendo kadhaa, umbali kadhaa, hayabaki vile vile. Lazima uende ujaze tena. So kwa sababu tunatumika leo na kwa sababu tunafanya kazi ya Mungu, nguvu ya Mungu ambayo ndio ilitujaza. Ujazo tafsiri yake maana yake ni kupokea nguvu.
Oh yes.
Yesu akawaambia nendeni mkae Yerusalemu, msitoke mpaka mtakapokea uweza utokao juu.
Oh yes.
Ule uweza utokao juu unatafsiriwa kama ujazo wa Roho Mtakatifu.
Oh yes.
So unapotumika nguvu au ule uwezo uliojazwa unatoka au unapungua. Ndio maana Yesu aliposhikwa pindo la vazi akasema nahisi nguvu zimenitoka.
Oh yes. Bring it on, man of God.
Sasa kama nguvu zinaweza kukutoka, kama nguvu zinapungua, ndio maana ni sababu ya kwanza unahitaji kujazwa tena na tena.
Mm-hmm. Oh yes. Oh yes.
So sio kusema nilijazwa jana Roho Mtakatifu, which means unajaribu kuniambia hujatumia nguvu hiyo. Tunapambana majini, tunapambana na pepo. Naongea na watu waliolala leo sijui. Tunapambana na nguvu za giza, tunapambana na mambo mabaya, nguvu inatoka.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Ukijaa Roho Mtakatifu kuna majini yanataka kukuua, nguvu inatoka, inazuia, inaweka ukuta, ile nguvu inapungua.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Ndio maana jinsi sometimes kama nahitaji kurefresh, nahitaji niende nijaze tena.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
So usiniambie sihitaji kujaza tena, sihitaji Roho Mtakatifu anishukie tena. Sababu ya pili kwa nini unahitaji kujazwa tena ni kwa sababu unahitaji mafuriko. Unaniambia mtumishi, mimi nimejazwa. Sawa, lakini unahitaji kufurika. Maandiko yanasema wale watakaomwamini Bwana, maandiko yanasema kitabu kile cha Yohana, mito ya maji iliyo hai itatiririka ndani yao au ndani yake. So neno kutiririka maana yake imejaa, sasa ina flow.
Oh yes.
So unajua kuniambia sihitaji kujaa, okay. Hata kama umejaza dakika mbili zilizopita nikakwambia njoo ujaze, usiache kwa sababu kitakachofuata sasa ni mafuriko.
Oh yes.
Biblia inasema na ile mito ya maji inatiririka kuelekea uzima, kuelekea kwenye ajira yako, kuelekea kwenye baraka zako, kuelekea uponyaji wako.
Oh yes. Oh yes. I receive. I receive.
Piga kelele overflow.
Overflow.
So Yesu wakati anabatizwa kulikuwa na kiambata namba 2. Kiambata cha kwanza akaomba, kiambata cha pili ni kujazwa Roho Mtakatifu.
Oh yes.
Hata kama ulijaza jana, unapoenda kwenye ubatizo unajaa tena pale.
Oh yes.
Usitoke kwenye maji hujajaa.
Oh yes.
Usitoke hujanena kwa lugha.
Oh yes.
Usitoke nguvu za kushukia.
Oh yes.
Kama unanisikia sema I hear you chief.
I hear you, chief.
Unatoka pale. Tunawabatizaga pastor, msikubali, msikubalie ushirika unatoka wakavu, wasipotezee time. Watu watoki na wasipojaa tunawacha kwenye maji walale mle. Unatoka kwenye maji hujajaa. Yesu hajatoka. Walikuwa wanamsubiri kwa hamu. Kama Yesu angekuwa kwenye kizazi chetu cha sasa, wangemwambia toka haraka, kuna sherehe imeandaliwa ubatizo. Kama Yesu angekuwa kizazi chenu kinachojali mambo ya mwili kuliko mambo ya roho, wangemwambia Yesu njoo ubadilishe haraka hii nyingine na kuchora. Toka nje ubadilishe, unachora. Kazi yako ni kuangalia haya mambo kuliko mambo ya roho. Lakini Yesu hakuangalia na mchora, hakuangalia sherehe, hakuuliza cheti cha ubatizo kiko wapi.
Oh yes. Oh yes. Hey.
Alibaki ndani ya maji.
Oh yes. Oh yes.
Rakatabayabayandorodisko rabayabayos.
I receive.
Alibaki ndani ya maji. Nikikubatiza, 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 nenda pembeni, baki ndani ya maji, nyosha mikono juu, anza kunena kwa lugha, anza kuita mbingu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Ukitoka mle ni mpya, umejaa uwezo mpya.
Oh yes.
Piga kelele haleluya!
Oh yes. Hallelujah.
Ingekuwa wewe ungesikia watu why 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 hey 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 hey, why bwana, why bwana, badilisha nguo bwana. Wengine wanabatizwa, baada ya kubatizwa wanayokutoka waende disco.
Ndio.
Wengine wanabatizwa wanawahi kutoka kwenye kubatizwa waende sherehe ya kugawiwa vyeti.
Ndio.
Wengine wanashona nguo mpya. Sio dhambi, lakini sio lengo kuu.
Oh yes.
Sio vibaya wala, lakini sio lengo kuu. Lengo kuu, nataka muwe na msemo. Nataka niwape msemo. Sema sitoki majini.
Sitoki majini.
Sikusikii, sitoki majini mpaka nimejaa roho.
Sitoki majini. Mpaka nimejaa.
Sitoki majini mpaka nimejaa roho, mpaka mbingu zimefunguka.
Sitoki majini. Mpaka nimejaa roho. Mpaka mbingu
Sitoki majini. Marushka bahidi ya dozi. Unatoka kwenda wapi? Watu wengi mmefundishwa ubatizo. Haya mkuambiwa. Kipengele kimoja tulichoambia cha ubatizo ni kuzika utu wa kale na kufufuka na utu upya. Hiyo mimi nitaigusia na nitafundisha pia, lakini hainichukulii muda kwa sababu hiyo ndio mliofundishwaga nyewe. Haya mengine hamjaambiwa. Sasa ya pili nimesema ni kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Hebu tuweke andiko basi. Matendo 2:38. Petro akasemaje?
akawaambia.
Tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi na zenu, nanyi mtapokea, nanyi mtapokea. Kuna hatua Bwana.
Oh yes.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. So anasema immediately after baptism, sio tu mtapokea ondoleo la dhambi, mnasamehewa dhambi, haishi pale, mtapokea kipawa.
Oh yes.
So unaona kuna mwambatano, kuna mwambatano.
Mm-hmm.
Ndio maana vitendo ambata, vitendo ambatano.
Mm-hmm. Oh yes.
Kuna uhusiano mkubwa kati ya kubatizwa na Roho Mtakatifu.
Oh yes.
Hebu angalia Luka 3. Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa na Yesu naye amebatizwa. Kumbuka ni vitendo vinavyoambatana kubatizwa. Naye anaomba, ya kuomba tushaizungumza. Mbingu zikafunuka, tuachane na hiyo. Kilichofuata sasa, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua. Oh. So Yesu anasema baada ya kubatizwa Roho akashuka. Petro anatuambia mkishatubu kinakuja kipawa cha Roho Mtakatifu. Watu wanaongea kitu kimoja. So viambata vya ubatizo, wangapi wanafuatilia? Wangapi wanafuatilia? Nisikie sauti yako hata kama unaniangalia kwa njia ya YouTube, kwa njia yoyote ya mtandao, sema nakufuatilia Chief Apostle.
Nakufuatilia Chief Apostle.
So viambata vya ubatizo, cha kwanza ni nini? Mtu akiokoka anaambatanisha na nini? Yanaombwa wapi? Mle mle kwenye maji baada ya ubatizo.
Oh yes.
Na lengo la pili baada hapo kinafuata tendo gani?
La ujazo wa Roho Mtakatifu.
Oh yes.
Unapoenda kwenye maji,
Oh yes.
unapoenda kwenye maji kubatizwa, ukitaka uelewe hili ninalosema leo, nenda ufuatilie kwa mtandao kwa somo langu la maji.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Kafuatilia somo langu inaitwa somo la maji. Ukifuatilia somo la maji utajua kinachokisema hapa. Mahali popote penye maji Roho Mtakatifu huwa yuko karibu.
Oh yes.
Wale wote ambao mnasema sineni kwa lugha nashindwa kupokea Roho Mtakatifu, ngoja uone kwenye ubatizo ilivyo rahisi.
Oh yes.
Narudia, nimesema ukitaka kuelewa hiki kinachokifundisha kipengele kifupi, kafuatilie kwa ndani somo langu nililoandika, I mean nililofundisha la maji. Mahali popote penye maji, Roho Mtakatifu yuko karibu sana, kwa sababu kuna uhusiano mkubwa sana kati ya Roho Mtakatifu na maji.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Ndio maana tendo la kwanza la ubatizo, ukibatizwa maombi, ukibatizwa ujazo wa Roho. Kwa nini vitu vinaambatana na maji? Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema hapo katika mwanzo wa Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa na utupu.
Oh yes.
Roho wa Bwana akashuka akatuama juu ya maji.
Oh yes.
So unapoenda kubatizwa kwenye chanzo kile cha maji, uwe ni mto, iwe ni bwawa, iwe ni swimming pool, iwe ni bahari, yakishaonekana maji, Roho Mtakatifu anajiandaa kutua pale.
Oh yes. Oh yes. Oh huh. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Sasa unabatizwa, unakurupuka, unakimbia, unaenda wapi? Roho Mtakatifu anakutamani, endelea kukaa pale, inashuka sasa.
Oh yes.
Kwa sababu Roho Mtakatifu anahusika na maji.
Oh yes.
Maandiko yanasema mkizaliwa, mtu asipozaliwa kwa Roho na kwa maji.
Oh yes.
So panapo maji kuna Roho.
Oh yes.
Na nanielewa mpaka hapo?
Tunakuelewa mtumishi.
So Roho Mtakatifu mahali penye maji anapataka.
Oh yes.
Sasa unabatizwa, wanashakunyanyua, washakurusha nje. Mimi sitafanya ubatizo hivyo.
Mm.
Sitawabatiza hivyo.
Oh yes.
Mtabatizwa ubatizo wenye nguvu sana.
Hard say.
So ya kwanza, ubatizo unaambatana na maombi, nimeshakuonyesha. Ya pili, ubatizo unaambatana na ujazo wa Roho Mtakatifu. Nenda ya tatu sasa, na kufunga na kuomba kwa nguvu za Roho Mtakatifu ulizozipokea. Sasa unaona vitu vinategemeana. Prayer cha kwanza, tendo la kwanza prayer, ambaye ina attract nini? Holy Spirit. Holy Spirit ikishatokea ina attract nini? Fasting. Vinaambatana, ni matendo ambatano.
Oh yes.
So nimebatizwa, nimebatizwa. No, no, no. Unapobatizwa, zao la kwanza au tendo la kwanza prayer, ambayo inavuta tendo la pili ujazo wa Roho, ambao ujazo wa Roho unavuta tendo la tatu kufunga. Why are you struggling to fast? Kwa sababu hakuna ujazo wa Roho. Now, tendo la tatu au tendo ambatano katika ubatizo ni kufunga na kuomba. Luka 4 mstari wa kwanza na pili. Naye Yesu ali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani. Yordani simply anazungumza kwenye ubatizo. Naye Yesu ali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani kubatizwa, sio?
Oh yes.
Akaongozwa na Roho muda wa siku 40 wapi? Nyikani. Akijaribiwa na Ibilisi, na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zipotimia aliona njaa. Neno hali kitu maana yake alikuwa amefunga. Sijasema itakuwa 40 kwa sababu yeye ni uwezo wake.
Oh yes.
Zako zinaweza kuwa 3, zako zinaweza kuwa masaa 12, zako zinaweza kuwa masaa 24.
Oh yes. Oh yes.
But let me tell you, you must pray after baptism.
Oh yes. Oh yes.
That's why ubatizo wenu mlipobatizwa kaanza kuchuja. Hakuna nguvu ya Mungu tena. Ile wiki ulipobatizwa ulikuwa powerful. Baada ya hapo kuna tena, kuna viambata ulivitoa Bwana.
Oh yes.
Unapojenga, unapochanganya simenti, lazima kuna viambata vinaambatana na simenti.
Oh yes.
Lazima kuna kiwango cha mchanga.
Oh yes.
Sio unajenga tu, na kuna kipimo maalum.
Oh yes.
Watu kusema okay, mimi najenga, nina mifuko 50 ya simenti, nitaiweka tu hapo jengo litainuka. Haliinuki, litakudai mchanga.
Oh yes.
Ninyi mliokoka na mlibatizwa, lakini kuna vitu mlinyofonyofoka kwenye ubatizo. Ubatizo wenu ni dhaifu sana. Nataka mpokee ubatizo wenye nguvu.
Oh yes.
Kuna vitu mlivinyofoa, nataka viwepo.
Oh yes. Oh Yes.
Ubatizo wako ukibatizwa unaomba.
Oh yes. Oh yes.
Ubatizo wako ukibatizwa unaomba, mbingu zinakuletea Roho Mtakatifu.
Oh yes. Oh yes.
Ubatizo wako ukibatizwa unaendelea mbele kidogo, Mungu anakuletea Roho Mtakatifu, unaenda kuomba.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Kuomba wapi? Kwenye kufunga.
Oh yes.
Hapo nitasema sasa una nguvu. Na ninapofundisha hivi kuna wachungaji wengine mnapinga ninachokisema. Lakini niulize, hizo sherehe zimeandikwa wapi? Unafikiri Yesu alikuwa hataki wali? Alikuwa hataki mtoko? So vitu vinavyoambatana na ubatizo. Na anafurahia somo la leo.
Mimi hapa.
Vitu vinavyoambatana na ubatizo, cha kwanza kuomba, cha pili ujazo wa Roho Mtakatifu, cha tatu kufunga na kuomba, cha nne matendo ya ubatizo yanakuwa na kiambata cha nne ambacho nimekigawanya vipengele vingi, lakini ni kimoja. Kiambata cha nne ni kumvaa Kristo, kutenda mema, kukaa katika utakatifu na haki. So haya ni mambo ambayo Biblia inayaambatanisha na ubatizo. Kwa lugha nyingine, najaribu kufundisha vitu ambavyo usivitenganishe na ubatizo.
Oh yes.
Ukishavitenganisha ubatizo wako unaanza kuwa dhaifu.
Oh yes.
Twende kwenye maandiko moja kwa moja. Wagalatia 3:27. Maana ninyi nyote mlibatizwa katika Kristo mmemvaa. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa nani? Kristo.
Kristo.
Hey, hii kitu ni tamu kuliko keki ya ubatizo. Kumbe nilipoenda kubatizwa kinachofuata navaa nguo ya Kristo. Nyie mnavaa ya kununua Kariakoo. Tunamvaa Kristo.
Oh yes.
Let me teach deeply now, okay?
Oh yes.
Kwa mfano, ngoja nimsomeshe mke wangu hapa. Simama. Naangalia.
Allah.
Naangalia. Angalia chini kavaa nini? Alafu kavaa skirts. Alafu kavaa nini? Blouse. Alafu kavaa nini? Saa. Hivi vyote kwa ujumla vinaitwaje?
Mavazi.
Asante. Now. So kwa mfano, ukiwa mtu anakuita huko chumbani unasema navaa, maana yake ni nini? Naweka soksi, naweka viatu, naweka kipini, kama nikibagisha navaa.
Ndio. Ndio.
Sasa ukishaelewa hiyo, twende kwenye ubatizo, twende andiko letu uone.
Oh yes.
Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo.
Kuvaa kukoje? Twende 28. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana socks wala blouse,
Ndio.
hapana mtumwa wala huru, hakuna viatu wala mkanda,
Ndio.
hapana mtu mume wala mke, hapana hereni wala mkufu.
Oh yes. Oh yes.
Maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo.
Oh yes.
Ukiona watu wana shida ya kupendana kanisani, wana shida ya ubatizo hawa.
Oh yes. Oh yes.
Kumvaa Kristo.
Ndio.
Kumvaa Kristo tafsiri yake ni kuweka yote iliyo Kristo, lakini kwa lengo la kulinganisha mwili wa Kristo.
Oh yes.
Hakuna cha ukabila, hakuna cha umri, hakuna cha elimu, hakuna cha unatokea wapi, hakuna babako ni nani, hakuna cha unaongea lugha gani.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Wote mnamvaa nani?
Kristo.
Ukimwona huyu Kristo, ukimwona huyu Kristo, ukimwona huyu Kristo, ukimwona huyu Kristo. Ndio maana tunaitwa wote wa Kristo.
Oh yes.
So kitu kinachounganisha waumini, kile kitu kinachosema tumemvaa Kristo, kitu kinachounganisha kanisa ni ubatizo.
Oh yes.
Ubatizo ni silaha kuunganisha kanisa.
Oh yes.
Kama kanisa halijabatizwa pamoja katika maji, watu wanagawanyika.
Oh yes. Oh yes.
Tutabatizwa pamoja, tutamvaa Kristo pamoja katika maji yale yale.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Are you ready somebody?
We are ready.
So Biblia inasema ni kumvaa Kristo. Kuna ufafanuzi. Anafafanua anasema hakuna cha Myunani wala Myahudi, hakuna cha mume wala mke, hakuna cha mtumwa wala aliye huru. Which means vazi linachanganya.
Oh yes.
Usifahame mimi nimevaa suruali. Ukishatoka chumbani hausemi nimevaa suruali, hautaji nimevaa suruali shati. Unasema nimevaa.
Oh yes.
Narudia. Ukiwa chumbani wakwambia hebu toka twende, utamwambia mtu navaa.
Ndio. Oh yes.
Ukishatoka unauliza swali, umemaliza? Unasemaje? Ndiyo, nimemaliza kuvaa.
Ndio.
Hausemi nimemaliza kuvaa socks, unataja nimemaliza kuvaa kofia, kwa sababu chote ni kitu kimoja.
Oh. Hapana. Oh yes.
Vitu vyote hivi vilivyoko hapa vinaita mavazi.
Oh. Oh yes.
Tukishaokoka hakuna kuuliza wewe kabila gani, hapana.
Oh yes.
Wote tunamvaa Kristo.
Oh yes.
Upendo unaanza kutawala.
Oh yes.
Na dhana ya kufanya wokovu wako uwe ni wa Kristo, wa nguo ya Kristo, ni ubatizo.
Oh yes. Ndio. Oh yes.
Twende maandiko mengine. Kumbuka point yangu inaitwa tunamvaa Kristo. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo nasi tuenende katika upya na uzima. Upya unaanza kwa kutambua mimi ni sehemu ya viungo vya Kristo. Kumvaa Kristo maana yake unakuwa sehemu ya mwili mmoja bila kubagua huyu ni huyu, huyu ni huyu, huyu ni huyu. Ukishatoka pale ndo unakuja kwenye Warumi. Point ile ile kwamba tumeshamvaa Kristo, wote ni kitu kimoja. Hakuna kuuliza wewe ni Mdigo, wewe ni Mhehe, a a.
Oh yes.
Wewe unatokea kusini, mimi kaskazini. A a. Kikishatoka ile jambo, mimi nimesoma, mimi sikusoma. Mimi nimeokoka miaka miwili, mimi mmoja, a a. Mimi nimeokoka jana, mimi nimekaa sana. Ukishaona umeondoa hicho, tayari tunaelekea katika umoja na upya, ambao tunapiga hatua ya Warumi sura ya 6 na ule mstari wa mwisho anasema vivyo hivyo sasa mkishakuwa pamoja mwenende katika upya na uzima.
Oh yes. Oh yes.
Uzima, kwa mfano kikombe kikipasuka, kikombe kikipasuka sio kizima, maana mkono haupo.
Ndio.
So hiki kikombe ambacho ni kizima kimetajwa pale chenye uzima.
Ndio.
Uzima mnajua maana uzima kitu kilicho kamili.
Ndio.
Kikombe ambacho kamili kina uzima, kabla kijawa kizima kiliwekwa pamoja. Ndio maana mnaanza kumvaa Kristo mkae pamoja.
Oh yes.
Mkishamvaa Kristo mkawa kitu kimoja, sasa mnaanza kumanifest uzima upya.
Oh yes. Oh yes.
Huwezi kumtukana mwenzio, huwezi kumlaani mwenzio.
Oh yes. Oh yes.
Kitu gani kitanifanya nisimtukane mwenzio? Kwa sababu tumevaa wote mwili wa Kristo, tuko ndani ya Kristo. Yeye huenda katika mwili wa Kristo yeye ni mkono, huenda mimi ni pua. Sasa nitamtukanaje kwa sababu tumeshavaana?
Oh yes.
Hizi nguo nikishazivaa hazitaki kupingana hapa.
Oh yes.
Zinapinganaje? Kwa sababu kiatu inatakiwa kikubaliane na Mungu. Hata kama kilikuwa kimechanika, inabidi mwili mzima ukubali ni kiatu chetu.
Oh yes.
Hiki kiatu kimoja kikiwa kina mchanga, hiki kingine hakina, nikitembea huu mguu hautabaki nyuma kwa sababu una mchanga. Inabidi niende nao kwa sababu ni mojawapo ya mavazi yangu.
Oh yes.
So maandiko yanasema kitu cha kwanza baada ya kubatizwa tunatakiwa tuone mmemvaa Kristo.
Mm.
Na kwa mujibu wa Galatia, kumvaa Kristo hakuna Myunani wala hakuna Myahudi, hakuna mtumwa wala aliye huru, hakuna mume wala hakuna mke.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Wote mkishakuwa kitu kimoja mnatengeneza uzima kama anavyosema Warumi.
Oh yes.
Mnatengeneza upya wa uzima. Sasa kama tukiwa mwili mmoja wote tukavaa ndani ya mwili mmoja au katika vazi la mwili mmoja, kuna koti, kuna shati, kuna fulana, kuna nini, hivi havipingani kwa sababu viko mwili mmoja. Hapo ndipo upendo wa kanisa utaanza, hutamwibia mwenzio.
Oh yes.
Hapo ndio nazaa kipengele cha utakatifu sasa.
Oh yes.
Hutampiga mwenzio, hutamfundisha kunywa pombe, hutamtamani, kwa sababu tumeingia katika upya sasa.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Watu wawili waseme haleluya.
Hallelujah.
Darasa langu ni it's so deep ila mnaelewa.
Ndio.
Hatua hii ni kwamba ni matendo yanayofuata baada ya ubatizo ni kumvaa Kristo, alafu inazaa nini? Matendo mema yaliyo na utakatifu na haki. Kwamba sisi, wewe unaweza kuwa kuwa mtumwa, huyu akawa huru, huyu akawa kabila hili, huyu kabila hili, huyu akawa mume, huyu akawa mke. Tukishaingia katika Ukristo, katika ubatizo, wote tunaitwa wote mwili mmoja. Tukishakuwa mwili mmoja, utakatifu unaanzia hapo, kwa sababu kama mimi na wewe ni mmoja, na kusengenyaje? So hivi vyote vinaanzia baada ya kuwa tumekuwa kitu
Kimoja.
So ubatizo wa wachungaji, Tunapobatizwa shirika yetu, tunalenga kutengeneza kanisa. Linakuwa sehemu
moja.
Mimi nikishakuwa sehemu moja na wewe au nikishakuwa partner na wewe, siwezi kuiba mali ya kampuni kwa sababu najibia.
Oh yes.
Na nipe andiko nyingine. Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumike dhambi tena. Kumbuka dhambi inatendwa katika mwili.
Oh yes.
Na mkitaka mwili mshinde, mnafanya mwili mmoja.
Oh yes. Oh yes.
Huyu akawa mlevi kanisani.
Oh yes.
Huyu akawa mzinzi kanisani.
Oh yes.
Huyu akawa mchoyo kanisani.
Oh yes.
Huyu akawa na kinyongo kanisani.
Oh yes.
Kuna wengine wana shida ya hasira, wote wako kanisani. Ikiwa wote wakawekwa katika mwili mmoja, wakavaa vazi moja, Ni rahisi kuwafua watu.
Moja.
Wewe ukiwa na nguo yako na mimi nguo yangu, wewe hata usipofua hainigusi. Lakini nguo yako kama ndio tumeivaa wote. Wale watoto wawili walikuwa wanavaa nguo moja, wale waliofariki wale mnaofahamu, Maria na Consolata. Hamna mavazi mawili. So Consolata hawezi kumsuta mwenzio. Japo sio mfano mzuri, ashafariki. Hawezi. Ni vazi hili. Nenda makanisani muone shida iliyoko. Njoo nikwambie, njoo. Njoo nikwambie. Unazo.
Sina.
Unazo.
Sina.
Kafukuzwa ndoa.
Nani huyo? Nani huyo?
Unajua kwa nini mambo yanaingia kanisani? Kwa sababu ujioni wewe ni sehemu yake. Hatujavaa vazi. Huwezi kulizalilisha vazi lako.
Oh yes.
Okay, nihamie kipengele cha pili. Kuna watu hawataki kukosolewa kanisani.
Oh yes.
Kuna watu hawataki kuambiwa hii ni dhambi.
Oh yes.
Kuna watu akilewa hataki kuambiwa umelewa na ananuka pombe. Kuna mtu akizini hataki kuambiwa umezini na amekamatwa ugoni.
Oh yes.
Tatizo la watu wao wanajiona wako wenyewe wako mwili mmoja.
Oh yes.
Ikiwa wewe uko mwili mmoja na mimi, unitakiwa unisikilize ninachokisema kwa sababu kinanigusa pia direct.
Oh yes.
Mmeshagundua kanisani watu hawataki kuambia ukweli?
Oh yes.
Ukitaka kujua makanisani watu kuambia ukweli, simama ni ufululizo unakemea watu dhambi zao wiki nzima. Angalia mahudhurio. Ila sisitiza kanisani unawaambia watu mmebarikiwa na Bwana na msifanye kazi, yanashuka tu.
Ndio.
Ndani ya mwili mmoja kuna problem. Wale wengine wanahukumu wengine na wale wengine waliotenda hawataki kuambiwa.
Oh yes.
So katika kuenenda katika upya, msingi uwe huu, vazi
moja
ambalo ni nani? Kristo.
Oh yes.
Ambalo katika vazi hilo hakuna Mnyamwezi wala Muhaya.
Oh yes.
Hakuna Mnyakyusa wala Mkuria.
Oh yes.
Vazi ni hili Mmeanza kuelewa, mmeanza kuelewa.
moja. Oh yes.
Tunavaa vazi moja ambayo Biblia inasema hilo vazi ni Kristo, ambalo linaondoa matabaka. Wewe unayekemewa huwezi kukataa kukemewa.
Oh yes.
Leo mimi nataka kuvaa socks.
Ndio.
Leo mimi nataka kuvaa viatu.
Ndio.
Nataka kuvaa na koti.
Oh yes.
Koti haliwezi kukataa nisilisafishe kwa sababu doa la koti linaondoa utanashati wa mwili wangu wa mavazi yote.
Oh yes. Oh yes.
Ikiwa uko kanisani, kubali kuonywa.
Oh yes. Oh yes.
So tatizo watu hawataki kuonywa, hawataki kuambiwa umefanya dhambi, hawataki kuambia vile, hawataki kuitwa na wazee wa kanisa, hawataki kuitwa na viongozi kwa sababu ubatizo walioupokea sio ubatizo unaojua. Mtu aliyebatizwa yuko tayari kuja pamoja. Sio kwamba atakosea, anasikiliza maonyo.
Oh yes. Oh yes.
Na nameelewa tafsiri ya vazi moja. Vazi moja haimaanishi tikoti moja. Vazi moja haimaanishi suruali moja. Vazi hata kama yako 100 yanahesabika ni vazi ni Tuko watu wengi hapa, elimu tofauti, kabila tofauti, vazi letu liwe hili.
moja.
Linaitwaje?
Kristo.
Kwa mjibu wa Wagalatia linaitwaje?
Kristo.
Vazi letu linaitwa Kristo. Na kama vazi letu linaitwa Kristo, lina vitu vingi mle ndani vilivyo dhaifu, vyenye nguvu. Tunatakiwa tusaidiane tu kwa sababu ni vazi hili Pigia Yesu makofi, sema haleluya.
moja. Hallelujah.
Nisisitize.
Oh yes.
Ubatizo sio mwisho wa dhambi.
Oh yes.
Usije ukatubu eti nataka kutubu ili nibatizwe. Ubatizo simple unakufundisha sasa ndo tunaenda kukuonya.
Oh yes.
Maana watu wanasema okay, wanasema tubuni mkabatizwe. Kwa hiyo anatubu ili abatizwe. Baada ya hapo anafikiri atubu tena. Tubuni mkabatizwe. Aha. So simply people are repenting to be baptized.
Not to have new life. No, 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 no. To be baptized. Lakini mimi nikufundishe leo, ukishabatizwa maana yake umetupa license ya kuendelea kukukagua. Maana yake ubatizo umeingia kwenye vazi moja.
Oh yes.
Maana maandiko yanasema wote mliobatizwa mmekuwa vazi moja.
Oh yes.
Vazi la vazi gani? Kristo. Sasa ukishakuja vazi moja, vazi linafuliwa bwana. Wewe nani hutaki kufuliwa? Na unasema msinifuatilie na mambo yangu. No, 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 wewe ni vazi moja. Labda kama ulipokea ubatizo mwingine. So msingi wa utakatifu katika ubatizo ndio hivyo. Tunaposema ubatizo unaleta utakatifu, sio kudumbukizwa. Mlifundishwa uongo. Watu wanafikiri unakuwa mtakatifu kwa kudumbukizwa kwenye maji. Huwezi kudumbukizwa eti nikitoka tayari dhambi nimewahi kusikia wachungaji wengi wanahubiri hivyo, kwamba utakapoweka kwenye maji, tukikutoa kwenye maji dhambi zako zinaisha. Sio hivyo. Kukua kwenye maji maana yake ni swala kwamba umevaa mwili mmoja wa nani? Wa Kristo. Na Biblia iseme tu mwili, inasema vazi moja la mwili. Mimi sio kuona nguo nilizozivaa nikitembea nyingine nabaki nyuma. Nikibaki nyuma maana yake aliyevaa ni mwingine. As long as imevaliwa mwili mmoja, hata kama ni kubwa imeandikwa tangulia nitakukuta, itanikuta, lakini itakuja tu.
Oh yes.
Ni vazi moja, linaitwa vazi moja.
Oh yes.
I wish watu ambao wana heki ukubwa wamenielewa.
Oh yes.
So msingi wa utakatifu, msingi wa haki kwenye wokovu kwa njia ya ubatizo unakujaje? Ni pale ambapo lazima kanisa liwe vazi. Tukishakuwa vazi moja, mavazi haya yanawasiliana.
Oh yes.
Okay, kuna watu ambao wanajua kumatch wakivaa kwa mfano. Umeona hii koti? Umeona hii koti?
Ndio.
Angalia chini. Sasa kuna watu wengine ambao hawamatch kanisani. Au wanatuletea shida kwenye ubatizo. Tunafunga yafungi. Tunatoa fungu la 10 hatoi. Haya ndio ananiambia uvae koti jekundu juu na chini weka kijivu. So simply tukishaokoka tuna match, sio nguo hizi, nguo za kiroho, matendo.
Oh yes. Oh yes.
Ukiona kingine kija match unabadilisha. Ukiona kingine kimechafuka, leo hii nikichafuka nafua. Endapo utakatifu tunaochukulia kama nguo, nguo haitupwi ikichafuka. Na ndio maana siungi mkono kumfukuza mshirika kanisani. Mimi siamini katika kutupa nguo, naamini katika kutatuka na kuishona.
Oh yes.
Na nguo ukiona na kushinda unamgawia mtu. Ni bora mshirika wangu nimgawie mchungaji mwingine, ila sio kumtupa duniani. Ndio maana nikionaga mshirika mimi ananikataa anaondoka, ninamuungaga mkono sana na ninamuombea akasali. Kwa sababu ni nguo ambayo nimenenepa hainitoshi.
Oh yes.
Sasa anatakiwa kavae mwingine. Na nisisitize, ukishakuwa sehemu ya vazi, wengine wenye wokovu labda ni kama soksi, wengine kwenye wokovu ni kama kaptura, wengine kwenye wokovu ni kama saa, wengine kwenye wokovu ni kama mkufu.
Oh yes.
Kubali unapokuwa umewekwa kwenye wokovu kama vazi, kubali kufuliwa.
Oh yes.
Tena wengine kufuliwa, mnafuliwa kweli kweli mpaka jiki. Sasa watu hawataki kufuliwa, wanataka wawiko hivyo hivyo, niache, mniache mnivyo, mniache, msinifuatilie, niache hivyo. Wewe ni vazi moja. Ukionekana hivyo nje wote unaonekana hivyo. Mwambie mwenzako unahitaji jiki wewe.
Unahitaji jiki wewe.
Na ameelewa injili ya vazi moja. Umeelewa? Na ananiambia mtumishi, mimi nikikosolewa nitamsikiliza mtu. Kwani kuna shida gani ya kumsikiliza mtu? Si umsikilize. So unaanza nakwambia, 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 umeyatoa wapi? Umeyatoa wapi? Ili weje? Si kweli, lakini si kweli. Ni vazi moja. Mwenzio ni rahisi kuona doa, si kwamba anakukosoa, japo kuna wengine wanakuambia kwa hila, lakini hata kama ni kwa hila anakusaidia.
Oh yes.
Nyosha mkono sema tu vazi moja. Wote tulibatizwa katika Kristo, tukavaa vazi moja ambalo Biblia inasema katika Wagalatia, hilo vazi ni Kristo, haligawanyiki, kwamba hii ni skirt, kwamba hii ni suruali, kwamba hii ni blouse, linaitwa vazi moja. Kwa hiyo sehemu moja kichafuka, limechafuka lote. Sema, Mungu naahidi nikikosolewa niwe tayari kukubali.
Nikikosolewa niwe tayari kutubu. Mwenzangu akipata shida nisimcheke, nijue ni vazi lote limepata shida. E Mungu nisaidie. Sema amen.
Amen.
Now, nakupa andiko jingine. Mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaookoa ninyi pia siku hizi. Sio kuweka mbali uchafu wa mwili, bali jibu la dhamiri safi mbele za Mungu kwa kufufuka kwake Yesu Kristo. 21. Kwa Kiingereza, there is also antitype which now saves us, baptism, not the removal of the filth of the flesh, but the answer of good conscience towards God through the resurrection of Jesus Christ. Now, sema good conscience. Now, good conscience kwa Kiswahili maana yake dhamiri njema. Nisikilizeni warokole.
Oh yes.
Nataka kuongea kitu ambacho hujui.
Oh yes.
Now, anasema tunapokuwa tumebatizwa katika Kristo, hatubatizwi kusafisha uchafu wa mwili, yani jasho na kadhalika. Tunabatizwa katika usafi wa roho kama dhamiri njema
Oh yes.
mbele za Mungu.
Oh yes.
Dhamiri njema. Dhamiri wengine wanaita dhamira, vyote ni vile vile. Conscience ambayo ndio dhamiri. Conscience. Unasikia mtu anasema dhamiri inanisuta. Which means ubatizo unafufua dhamiri. Kuna watu hapa ambaye leo akizini hasikii hukumu. Kuna watu leo akinywa pombe hasikii hukumu. Sikiliza, ukiona mtu hasikii hukumu, tayari amekuwa registered kwa shetani. Amekuwa registered kwenda kwenye moto milele. Okay. Kuna watu hapa anakuja hapo anachukua pesa yako.
Oh yes.
Listen, kinachotofautisha, ngoja niongee kwa ujasiri kwa sababu najua mambo.
Oh yes.
Kinachotofautisha mshirika mmoja na mwingine sio utakatifu. It's not true.
Oh yes.
Kinachotofautisha yule na yule sio matendo mema, kwa sababu wote wanatenda mabaya isipokuwa wanatofautiana viwango.
Oh yes.
Kinachotofautisha Mkristo yule na yule ni dhamiri.
Oh yes.
Kuna wengine dhamiri imekufa.
Oh yes.
Anaiba anakuwa comfortable.
Oh yes.
Anakutukana yuko poa.
Oh yes.
Anapiga, hakuna kitu kana kuambia that is a sin. Maanake your conscience has died. So ubatizo tunapozama tunafufuka na dhamiri njema, clear conscience, good conscience. So dhamiri ikifufuka itaanza kukuambia utubu. Kwenye wale watu ambao dhamiri ikifufuka unaweza kumwambia kesho naenda jehanamu, lakini kwa sababu dhamiri iko hai anatubu usiku.
Oh yes.
So unachokihitaji kwenye ubatizo ni kutupa dhamiri, ndio inaleta matendo mema.
Oh yes.
Wamenyamaza hawa.
Oh yes.
Watu wengi, ngoja niwahakikishie, na roho itakuuma, wengi dhamiri zilishakufa.
Oh yes.
Na dhamiri iliyokufa inakuonyesha ishara na taa nyekundu, jehanamu ni kwako, kwa sababu dhamiri ikishakufa hainaga toba, na toba kama inafanyika ni toba ya maigizo. Mtu hawezi kulia kwa ajili ya anachokifanya, hawezi kujuta, hawezi kujisikia kunungunika anachokifanya. Anatubu basi, imradi ametubu. Wengine wanatubu ili nabii asione dhambi zangu.
Oh yes.
Hii dhamiri imekufa. So anasema mkibatizwa mnapata new conscience.
Oh yes.
Mnapata dhamiri mpya.
Oh yes.
So ndo maana suni baada ya ubatizo utaanza kushuhudiwa, acha hili, acha hili, kwa sababu kinachofufuka ni dhamiri yako inafufuka.
Oh yes.
So ubatizo sio mwisho kutubu. Ubatizo simple ni kusaidia kwanza kuanzia sasa. Sasa tunaanza kukumonitor.
Oh yes.
Dhamiri yako inafufuka. Unaunganisha kwenye vazi. Madoa yako yanaanza kuonekana. Kwa hiyo ubatizo unafufua dhamiri. Rudisha ndio wangu kwa Kiingereza. Okay, angalia pale mwisho. But the answer of good what? Sema good conscience. Ukiwa na conscience nzuri, okay?
Oh yes.
Kuwa conscious maana yake ni kuwa aware.
Oh yes.
Ukiwa unconscious maana yake unakuwa ni kama umekufa, half dead au dead. So mtu au unatenda jambo, you are not aware, you are sinning. Elelelelele, you are gone. So kinachotufanya watu tutubu, kinachofanya watu wajirudi, watu warudi kwenye mstari ni kwamba conscious zao zinakuwa ziko active.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
So ubatizo unafanya conscious yako inakuwa nini?
Active.
Unajua kusikia tunasema dhamiri kusute, lengo lake ni nini? Uumie, ujirekebishe.
Oh yes. Oh yes.
Na kuambia kwa herufi kubwa, kuna watu ambao dhamiri zishakufa.
Oh yes.
Hawa watu uzima wa milele si wao. Hawa wao kitakachowakomboa ni ubatizo.
Oh yes.
Na watu hawajui. Watu hawajui. Watu wanashangaa mtu akishabatizwa immediately anapenda kwenda kanisani, anapenda, hawajui what is happening. Wanajiuliza leo nimekupa jibu ni kwamba kuna dhamiri inafufuka.
Oh yes.
So ubatizo una faida sana kuliko unavyodhani. So kumbe ndio maana unasema mtu anakuwa na vazi jipya, anaenenda katika haki, anaenenda katika upya, anaenenda katika utakatifu, kwa sababu vazi likishakuwa vazi, tunaanza kutafuta madoa. Tunaanza kufua. Tunaanza kulipiga pasi. Tunalihifadhi mahali pazuri. Na kwa sababu umeingia kama vazi, na pia tunaosha dhamiri. Dhamiri ikishafunuliwa inaanza kukusuta.
Oh yes.
Inaanza kukuambia usifanye hiki. Ubatizo una faida sana.
Oh yes.
Kitu ambacho nataka nikiondoe kwenye mind zenu ambacho mlifundishwa sana ni kwamba nikibatizwa dhambi zangu zimefutwa. Nikibatizwa nimekuwa mtakatifu. Nikibatizwa mambo yake yameisha. Sio hivyo. Kubatizwa kunakupa zile element sasa za kuanza kuyafuta hayo. Which means mchakato unaanzia pale.
Oh yes.
Sasa sio unatoka huko umejisahau, anatoka. Ndio maana watu walipobatizwa waliambia hivyo, yani hakuna shida. Ndio maana alipotoka pale akaenda kulewa. Kubatizwa ni kwamba tunaposema utu wa kale unaisha, maana yake inakuja dhamiri mpya ambayo inauwinda utu upya. Sio kwamba ni mwisho, ndo tumeanza. Kwamba unapobatizwa umevaa vazi inaitwa Kristo, kwamba unaanza kufuliwa.
Oh yes.
Unaanza kupigwa pasi. Unaanza kuwekewa jiki.
Oh yes.
Yaani ndo safari inaanzia hapo, inakuwa active.
Oh yes.
Sio mwisho.
Oh yes.
Sio baada ya kubatizwa unabweteka, hauendi kanisani ufanye, sio hivyo. Kwa sababu Biblia inasema ukibatizwa mnapoinuka katika maji mmefufuka. Unapofufuka safari inaendelea. Kitu ambatano cha tano kinachoambatana na ubatizo ni nini? Kuyashika mafundisho yaliyoamriwa. Mathayo 29 1 2 3. Basi
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
mkiwabatiza. Mkifanyaje?
Mkiwabatiza.
Na kubatiza, which means nataka nikuonyeshe bado kwenye topic. Siko nje. Okay. Endelea, mkiwabatiza 1 2 3.
mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Mkishawabatiza kinachofuata na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tuishie kwanza hapo. Ishia kwanza hapo. Biblia inasema mkiwabatiza kwa jina la Baba. Japo hii sehemu nifafanue kidogo. Hatubatizi kwa jina la Baba na Mwana na Mtakatifu. Na usije ukafikiri andiko limekosea. Liko sawa. Alichokuwa anafafanua ni kwamba mnapobatizwa panakuwepo na ushahidi wa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa mfano Yesu alipobatizwa Jordan, Mungu Baba aliongea mbinguni, huyu ni mwanangu naye mpendwa anayependezwa naye. Nani aliongea kule? Baba. Kwa hiyo alihudhuria. Mwana ndo alikuwa pale. Roho Mtakatifu akashuka kama ua.
Oh yes.
So kinachosemwa hapa simply ni kwamba mnapobatizwa panakuwepo na ushuhuda wa mbingu katika ubaba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ila tubatizwe tu kwa jina la Baba. Nimewahi kusikia watu wanabatiza hivyo. This is a mistake. Tunabatiza katika jina la Yesu. Na utasha hayo. Sasa basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu na kuwafundisha. Mkishawabatiza kinachofuata. So nimejaribu kupitia vitu, baadhi ya matendo matano, vitu vitano vinavyoambatana. Nikakufundisha hivi. Kitu cha kwanza tunachotegemea kiambatane na kubatizwa kwako, tunategemea tuone nini? Kuomba. Na unaombea wapi? Maombi anasema unaombea pale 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 eneo la kubatizwa. Kiambata cha pili ni kitendo cha kujazwa Roho.
Oh yes.
Kiambata cha tatu ni kitendo cha huyo Roho kukupeleka kwenye maombi ya kufunga.
Oh yes.
Kiambata cha nne ni kitendo cha wewe kuvaa vazi ambalo ni jipya la Kristo.
Oh yes.
Kiambata cha tano ni wewe sasa kuwa kwenye mafundisho.
Oh yes.
So
It's not about so kukurupuka, njoo niwabatize. No. Nataka na nyinyi mkienda kuwafundisha watu huko, wafundisheni Injili.
Oh yes.
Nyosha mkono sema nimeelewa sana.
Nimeelewa sana.